الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، يقول الله عز وجل في كتابه العزيز: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. صدق الله العظيم. وجاء في الحديث فيما ورد عنه صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده أو بلسانه أو بقلبه، وذلك من أضعف الإيمان. صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Waislamu kwa jumla mliohudhuria hapa, ukiwemo ndugu yetu Sheikh Abdurrahman Kinana, waziri msaidizi wa mambo ya nje na uelewano wa nchi, na nyote mashaikh na maulama na wageni kutoka sehemu zote za mikoa, kina baba na kina mama na ndugu zangu wote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fursa yangu ni ndogo sana ya kusema machache ili tumwachie nafasi ndugu yetu mwenzetu na aliyekubali kuja kutufungulia mkutano wetu na kutupa nasaha zake za uelekea katika haya tuliyokwisha kumuardhia na ambayo ndiyo tuliokusudia na yaliyotuleta hapa, Sheikh Abdurrahman Kinana, ili aweze kusimama. Waislamu, katika sura ya 33, sura ya 33, Surat Al-Ahzab, Surat Al-Ahzab aya ya 23 mpaka aya ya 24. Sura hii iko katika juzu ya 21. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasema: minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, na wapo miongoni mwa walioamini imani ya kweli kweli kweli, walioitimiza ahadi hiyo walioahidiana na Mwenyezi Mungu. Wameahidiana naye nini Mwenyezi Mungu? Ahadi yao na Mwenyezi Mungu ni kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu kwa kuitikia neno lake Mwenyezi Mungu kwa nguvu zao zote na imani yao, na hata ikibidi kupoteza maisha yao. Katika hali hiyo, faminhum man qada nahbahu, imepelekea baadhi yao wakawa wamemaliza umri wao kwa kupigania dini ya Mwenyezi Mungu, wameweza kufa kwa hivyo. Wa minhum man yantadhir, na baadhi yao wako waumini wenye imani kama hiyo hiyo thabiti kabisa, imani zao hazilegi kabisa, imani zao haziyumbi kabisa, imani zao hazitikishi kabisa.
Imani zao ziko pamoja na Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad. Msimamo wao huo wanaendelea nao, na hao ni watu miongoni mwetu, na wapo na wataendelea kuwepo mpaka siku ya Kiyama. Ni wapo na wataendelea kuwepo mpaka siku ya Kiyama. Na bila shaka nyinyi mliokuja hapa leo kuja kuwaitikia Waislamu juu ya mambo kama haya ni miongoni mwa hao, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema wa minhum man yantadhir, wa minhum man yantadhir, na baadhi yao wanangojea na wao kuwafika yalowafika wenzao, imma wafaulu, imma watokomee na wao pamoja. Ama upande wa dini ya Mwenyezi Mungu, in tansurullaha yansurkum, mkiinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, Mungu atakunusuruni na nyinyi. Msimamo huu na imani ya namna hii, nini natija yake? Nini mwisho wake kwa mwanadamu? Mungu anasema katika aya inayofuata, liyajzi Allahu as-sadiqina bisidqihim, liyajzi Allahu as-sadiqina bisidqihim. Hiyo ndio nafasi pekee, hiyo ndio fursa pekee ya kuwalipa Mwenyezi Mungu wale wenye ukweli wa kweli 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 kutokana na ukubalifu wao. Wayu'adhibu almunafiqina in shaa au yatuba alayhim inna Allaha kana ghafuran rahim. Wasiokuwa na msimamo kama huo, ima Mwenyezi Mungu awatie katika mateso na Mungu asitujalie. Waislamu, baada ya kueleza msimamo huu, na nimeutaja kwa natija na muonekano na msimamo mliouonesha Waislamu baada ya kusikia ndugu zenu Waislamu wamekuiteni na nyinyi mkaona ni vizuri mje kuja kusikiliza lile mnaloitiwa. Hii ndio hali ya Uislamu. Mungu anawaambia Waislamu, istajibu lillahi wa lirrasul idha da'akum lima yuhyikum, muitikilieni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa vile tumekuja hapa siku nyingine kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hiyo hamkuja kuitikia kikundi wala mtu, bali mmekuja kuitikia mwito wa nasaha na kuleta fikra zitakazoleta mafanikio kati ya Waislamu katika nchi hii, na hasa kuhusu wale ambao wenye sifa ya kushika hatamu katika mambo ya dini ya Uislamu. Jamii ya Waislamu wa Tanzania wameweza kupata bahati kwa mara nyingine kuweza kuwa na rais wa nchi Muislamu, na ijapokuwa nchi hii inajieleza, haya si mambo ya Uislamu wala yanayohusu Waislamu, lakini ni mambo ya nchi, na rubama saa zingine tunaweza kuyatumia kwa sababu ni kauli iliyotumiwa na wao watu wa nchi au watu wa siasa. Watu wa siasa ya nchi au labda katiba ya nchi inasema Tanzania haina dini, lakini watu wake wana dini zao, na ndio maana sikosa kusema hivyo. Kipindi kilichopita tulikuwa na baba wa taifa mstaafu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye yeye hakuwa Muislamu, yeye ni Mkristo na madhehebu yake ni Mkatoliki. Mipango mizuri ya kisiasa ya mabadiliko ya kuleta mafanikio kati ya watu imekwenda mpaka kipindi hiki cha pili kuwa na rais Muislamu, tena Muislamu wa vitendo, si Muislamu wa maneno. Baada ya kushika kwake hatamu kwa nchi, katika jambo lake kubwa sana alilokuwa ameelekeza, na hasa kwa ndugu zake Waislamu, licha kwamba hiyo ndio shabaha yake siku zote katika mambo yote, Ya nchi na taifa zima, kuwataka wananchi na taifa waweze kuwa pamoja na mshikamano wa pamoja kwa maslaha ya taifa hili. BAKWATA akatoa nasaha zake kwa kuwaomba kwamba jitahidini viongozi wa BAKWATA kuwa na uelewano na watu wa vikundi mbalimbali ili muweze kufanikisha maendeleo ya baraza na Waislamu kwa jumla katika nchi hii. Na aliendelea kufanya hivyo mpaka labda hii mara ya mwisho alipokuja akatoa nasaha zake katika baraza la Idi. Waislamu, fursa hii na mabembelezo ya namna hii nataka tuyazingatie vizuri, kwa sababu kuna usemi unaosema kwamba bamvua la baharini likija huja na samaki wengi, na ndiyo fursa nzuri ya mvuvi kuvua. Asipoitumia fursa ile na bamvua likiondoka, sidhani atavua nini tena kufuatana baharini, bali atajikuta hana anachokipata. Na sisi Watanzania Waislamu katika kipindi hiki na thubutu kusema tumo ndani ya bamvua, tumo ndani ya bamvua. Ni wakati mzuri wa kuvua, tuvue. Tukiiacha fursa hii, sidhani tutakuwa wageni wa nani na tutavua nini, na kutakuwa hakuna cha kuvua. Katika Ijumaa iliyopita, ndugu yetu na shekhe wetu Sheikh Abudu Muallim alitoa nasaha hizi kwa kusema Waislamu, kwa kadri tunavyochelewa, tusidhani kwamba wale wanayetembea wanatungoja, wao wanazidi kutembea. Na mpaka alitoa mfano wa maneno kwa kunakili ya Mwalimu Nyerere yaliyo katika kitabu chake. Sheikh Abud alisikitishwa sana na miaka 23 ya BAKWATA kwa kushindwa kuleta umoja bali na mafanikio ya maendeleo ya Waislamu. Na akasema Sheikh Abud, nadhani viongozi wa baraza hawajishughulishi na hali halisi ya Uislamu, au wanajishughulisha, lakini labda tu viongozi wa ngazi za juu wanaidharau hali hiyo, au kwa kutokuwa na uweza wao mdogo katika kuendesha mambo ya Uislamu na kuwahudumia Waislamu. Sheikh Abudu katika kaseti yake hii alieleza namna gani chombo kilichokuweko kwanza nchini katika East Africa nzima hii, kulikuwa kuna chombo cha Waislamu cha East Africa Muslim Welfare Society. Chombo hiki alokianzilisha ni Aga Khan. Aga Khan aliwaomba Waislamu wa Afrika Mashariki yote washirikiane ili kuinua hali yao na hasa katika elimu. Akaahidi ya kwamba Waislamu mkitoa milioni 1 na mimi nitachangia milioni 1 ili muweze kuinua mambo yenu ya elimu. Katika hali hiyo aliweza kwa haraka sana, na walokuwa wakati ule walioiona fikira ile inafaa upesi wakalijaribu hilo.
Na kwa fadhila zake Mungu, ilivyokuwa ni maneno ya vitendo, si ya maneno, haraka sana kilipatikana chuo kikuu cha Afrika Mashariki, chuo cha ufundi wa elimu zote, Instituti ya Miomi iliyokuwa Mombasa hii. Chuo hiki kilitoa mafundi wa simu, waendesha meli, walimu, masaramala na kila kitu. Mafanikio ya chuo hiki Mombasa Muslim Institute Miomi ilikuwa tishio kubwa sana kwa maadui wa Uislamu na Waislamu, kwa sababu mwanadamu ukitaka kumbakisha katika daraja yake na hadhi yake ya ubinadamu umpatie elimu, na ukitaka kummaliza awe si mtu lolote, basi mlalie kwenye elimu, umnyime elimu. Hilo liliandamwa na maadui wa Uislamu, na baada ya kuiandama ikabidi kifungo chuo hiki. Chuo hiki kikafungwa. Baada ya kufungwa chuo hiki, ikaonekana kwamba umeua mtoto. Ukiua mtoto, mzazi anaweza akazaa tena mtoto kama yule au kuliko yule. Sallu ala nabi. Hapa nieleweni vizuri, na haya ni katika maneno ya Sheikh Abud aliyasema, na huku anataka kulia Aboud Baalim, kaseti hii. Ukiua mtoto, mzazi atazaa tena mtoto, na huenda atakayemzaa ni bora kuliko yule. Ikaonekana auliwe mama, ikauliwa East Africa Muslim Welfare Society, si Tanganyika tu wala si Tanzania, na Kenya na Uganda zikafa. Ikafa, na dunia ikashuhudia baadhi ya nchi zilikata hata uhusiano na Aga Khan. Ndio kuona huyu atawaamsha hawa, tuyaeke pembeni. Waislamu wa Tanzania ima ni wao wenyewe au walifikiriwa, ima ni wao Waislamu walikaa wakaunda hili baraza, au walifikiriwa waundiwe chombo hiki. Sheikh Abudu anasema hilo mtaamua wenyewe. Likaundwa BAKWATA, watu wakitaraji kwamba BAKWATA itaendeleza yale mazuri yaliyokuwa yameanzishwa na au yameachwa na East Africa Muslim Welfare Society. Badala yake BAKWATA ilirithi mali zile na ikachukua mali na vinginevyo, na hakuna toka 68 isipokuwa ni kudidimia Waislamu na kudidimia maendeleo ya Waislamu na kudidimia elimu ya Waislamu, na mpaka leo kuwachagulia watu wasiokuwa na uwezo katika dini, kuambia hao ndio viongozi wetu. Sayyidina Ali bin Abi Talib katika ukhalifa wake, Amiri al-Mu'minin, ni khalifa wa nne katika Uislamu alioshika hatamu ya Uislamu. Baada ya maktali Sayyidina Uthman, kuuawa kwa Sayyidina Uthman bin Affan, pakaingia fitna ya kwamba Sayyidina Ali ndio aliochochea kuuawa. Pakatokea fujo ndani ya Madina, fujo. Lakini watu waliweza kuelewa haki na ukweli, ikesha fujo hiyo ndani ya Madina na mambo yakatulia. Lakini nje ya Madina ikawa fujo hiyo inaendelea, sehemu za Iraq, Kufa na kwingineko, wakakataa kumtambua Sayyidina Ali bin Abi Talib.
Sayyidina Ali akafanya, akaona haiwezekani hizi fujo ziendelee, akaona haiwezekani ziendelee. Ndipo Sayyidina Ali alipomchukua sahaba mkubwa, mtu mzima, Abu Musa al-Ash'ari, akaondoka naye kutoka Madina kwenda Kufa kumfuata Muawiya, ipatikane suluhu, magomvi yaishi na maendeleo ya Waislamu yapatikane. Sayyidina Ali alipofika Kufa, uamuzi mzuri ulikuwa yeye anyamaze na ajiuzuru, mambo ya Waislamu yaende vizuri, na Muawiya anyamaze ajiuzuru, mambo yaende vizuri. Sayyidina Ali akamwambia Abu Musa, ahlan wa sahlan, ikiwa hilo ndio litaleta amani nakubali. Abu Musa akasimama akamuuzulu Sayyidina Ali. Watu wanatazamia na Amr bin al-As naye akasimama amuuzulu Muawiya. Amr bin al-As aliposimama akasema, mmesikia Abu Musa amekwisha muuzulu Ali si Amirul Mu'minin, kwa hiyo mimi ninamtawalisha mwenzangu Muawiya kwamba yeye ndio Amirul Mu'minin. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Lakini hayo hayakuwakatisha tamaa Waislamu, bado waliendelea na mambo yakawa sawa na Uislamu mpaka leo nakwenda. Ndio kusema kukutana kwetu hapa leo, Mwenyezi Mungu anasema katika sura Nisa, japokuwa aya hizi zimekuja juu ya ugomvi wa mke na mume, lakini tunaweza kuzitumia sisi kwa kutafuta suluhisho litakalotufaa katika hali hii ambayo ngumu sana inawakabili Waislamu katika baraza lao. Hatuna ugomvi na baraza hata kidogo, na hayo kayathibitisha Sheikh Aboud katika kasida. Baraza lazima liwepo, baraza lazima liwepo, na wote Waislamu mliko hapa tunasema hatuna ugomvi na baraza, sivyo ndivyo? Tatizo letu ni viongozi walioko ngazi ya juu katika baraza hawana uwezo wa kuliendesha baraza, sivyo ndivyo? Kama ndivyo hivyo, Mungu anasema fa in khiftum shiqaqa bainihim fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahlihi. Napokuwa hali imechafuka namna hiyo, chukueni watu kutoka huku na kule, kama hivi hapa watu wa BAKWATA mikoa yote wamekuja, wala si hivyo vikundi tu, sivyo? Mikoa yote imekuja, mikoa yote iko hapa, wala si hivyo vikundi tu viliokusanya ati jumuiya mbalimbali, hasha. Hata wakiambiwa wasimame mkoa kwa mkoa watasimama. Hivi ndivyo Qur'an. Fa in khiftum shiqaqa bainihima, mkiogopa shari baina ya watu wawili wagombanao, iwe mke na mume au kama hivi ilivyotokea leo, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahlihi, kutaneni na mjadiliane, mtafute suluhisho lifaalo. In yuridu islahan yuwaffiqukumullah, ikiwa nia yenu ni nzuri kutengeneza, Mungu atakuwa pamoja na nyinyi. Waislamu au ndugu waziri, hiyo ndio nia ya Waislamu waliokutana hapa. Hawana nia na ugomvi na yoyote, wana nia nzuri na wana upendo na baraza. Tabu yao ni viongozi wa juu walio ndani ya baraza na ambao wamo nje, wako nje ya katiba, wako nje ya katiba yao BAKWATA. Na kwa hali hii Waislamu imebidi waitafakuri hali hii, na ndio sababu ya kuitana hapa. Kwa haya machache, ndugu waziri Sheikh Abdurrahman, nakukaribisha kwa kusema karibu.